Muulizaji anasema itikafu msikitini ni mwezi wa Ramadhani peke yake, siku 10 za mwisho, au mwezi wowote na wakati wowote? Nina mwenzangu kuna baadhi ya siku anasema leo nimetia nia ya itikafu, huanza baada ya sala ya magharibi mpaka baada ya sala ya isha. Je, hii ni itikafu? Je, hii ni itikafu ipi au ipo kwenye madhehebu gani? Naomba jawabu. Jawabu ni kwamba wenye ilmu wamehtilafiana kuhusiana na masharti ya itikafu na uchache wa muda wa itikafu. Kuna baadhi wameshurutisha itikafu iambatane na saumu, kwamba mtu awe amefunga, na wengine hawakushurutisha hivyo, na hilo vile vile linaathiri kuhusiana na muda mchache ambayo mtu anaweza kukaa itikafu. Kuhusiana na sharti la saumu, kuna baadhi ya madhahibu hawakushurutisha katika itikafu mtu awe amefunga, na hiyo ndiyo kauli ya madhhab ya Shafi'i, madhhabi ya Kishafii, hawashurutishi mtu awe kafunga katika saum. Vile vile madhhabi ya Hanbali, ingawa ipo riwaya moja kutoka kwa Imam Ahmad kwamba inashurutishwa saum, lakini kuna riwaya nyingine ilikuwa mashuhuri kutoka kwake kwamba haishurutishwi saum, na hiyo ndio ya wengi katika madhhabi ya Hanbali. Vile vile baadhi ya madhhabi ya Al-Malikia, baadhi yao vile vile wamesema haishurutishwi saum, lakini madhhabu ya Al-Hanafia, madhhabi Mahanafi, wao wanasema vile vile saum haishurutishwi katika kusahi itikafu, isipokuwa ikiwa itikafu ile ni ya fardhi, kama mfano ya nadhr. Ikiwa mtu kaweka nadhiri kufanya itikafu, basi inashurutishwa itikafu hiyo, kwa sababu ile itakuwa ni lazim, itikafu iliyokuwa wajib au fard, ndio wao wanashurutisha ndani yake sauma. Ama madhhabu ya Kibadhi, basi wengi katika maulama wa madhhabu ya Kibadhi wameshurutisha kwamba itikafu haisihi ila iwe mtu amefunga. Na vile vile wengi katika madhhabu ya Imam Malik mwenyewe na wengi katika madhehebu hiyo wameshurutisha kwamba lazima mtu awe amefunga ndiyo itikafu yake itasihi. Na kwa kweli kauli hii vile vile imo katika madhehebu ya Kishafi, wako katika madhehebu ya Kishafi baadhi yao wamesema inashurutishwa mtu afunge ili itikafu iweze kusihi, na tumesema kwamba ipo riwaya ingawa sio mashuhuri kutoka kwa Imam Ahmed, yani kusudiwa imepokewa, mapokezi yalikuwa si mashuhuri kwa Imam Ahmed kama vile vile anashartisha mtu afunge anapokaa itikafu, lakini riwaya au mapokezi yalikuwa mashuhuri zaidi kutoka kwa Imam Ahmed kwamba hashurutishi. Lakini pamoja na hayo Ibn al-Qayyim katika madhhabi hii ya Imam Ahmad bin Hanbal, yani al-Hanabila, Ibn al-Qayyim yeye ndio ameichagua, ameirajihisha, kwa maana ameipa uzito kauli hii inoshartisha kwamba mwenye kukaa itikafu awe kafunga. Kwa hivyo Ibn al-Qayyim amesema hii ndio kauli yenye nguvu zaidi, na tumesema hiyo ni moja katika riwaya mbili au mapokeo mawili yaliyopokewa kutoka kwa Imam Ahmed bin Hanbal. Na vile vile kasema Ibn al-Qayyim kwamba hii vile vile ndiyo kauli aliyoichagua Ibn Taymiyyah kwamba ni sharti mtu awe kafunga ndiyo itikafu yake itakuwa imesahi. Kasema hayo Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zad al-Ma'ad, bali yeye kainasibisha na jumhur as-salaf kwamba wengi katika as-salaf, na anakusudia taban yani watangulizi wema katika masahaba na tabi'in. Akasema wengi katika wao ndio walikuwa wanashartisha kwamba itikafu haisihi isipokuwa mtu afunge. Kwa ajili hiyo wamehtilafiana vile vile kuhusiana na muda mchache ambao mtu anaweza kukaa itikafu. Utaona kwamba wale ambao hawakushurutisha saumu wamesema kwamba hata muda mchache, ikiwa mtu atakuwa katia nia ya itikafu, basi anaweza kukaa itikafu. Kwa mfano madhhabi ya Kishafi, madhhabi ya Kihambali, hata madhhabi ya Kihanafi wanasema hata muda mchache mtu anaweza kukaa itikafu. Kwa hivyo inawezekana huyo sahibi yako mwenye swala yumo katika moja katika madhehebu hizi, kwa hivyo anaona muda mchache unatosha kufanya itikafu, ikiwa mchana, ikiwa usiku, kwa vile madhehebu yake haishurutishi saumu. Na wale ambao wanashurutisha saumu kama mfano madhhabi ya Kibadhi, basi wanasema itikafu uchache wake ni mchana mzima, na inakusudiwa hapa mtu aingie akiwa anataka kufanya itikafu mchana mmoja, basi aingie kabla ya kuadhiniwa adhana ya alfajiri, ili iwe kwa sababu usiku au mchana unaanza baada ya kuchomoza alfajiri, na yeye anatakiwa awe amefunga na aingie msikitini kabla ya adhana ya alfajiri, ndipo atakuwa ameanza itikafu yake mwanzoni mwa mchana wa siku ile, na inamalizika linapokuchwa jua wakati wa magharibi. Kwa hivyo uchache wa itikafu kwa kibadhi ni siku moja nzima, yani mchana mzima, na unaanza kuanzia alfajiri mpaka jua kuchomoza, jua kuchwa linapokuwa limezama. Kwa hivyo anatakiwa ingie kabla ya kuadhiniwa adhana alfajiri au akishakuwa katika msikiti, na asitoke mpaka inapoadhiniwa adhana ya magharibi. Hiyo ikiwa nataka kufanya itikafu mchana mmoja. La kama nataka kufanya itikafu mchana na usiku wake, na bila shaka kikawaida katika tarehe za Kiislamu unaanza usiku kwanza, halafu unakuja mchana. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kufanya itikafu usiku na mchana, basi anatakiwa aingie katika itikafu kabla ya adhana ya magharibi, kwa sababu usiku unaanza baada ya kuadhiniwa magharibi. Kwa hiyo ikiwa anataka kufanya itikafu usiku na mchana, kwa maana masaa 24, anaingia kabla ya adhana ya magharibi msikitini na hatoki tena mpaka siku ya pili baada ya kuadhiniwa adhana ya magharibi, na atakuwa bila shaka amefunga. Kwa hivyo lako atakuwa analia msikitini na hatotoka mpaka iadhiniwe magharibi siku ya pili. Na hiyo ndio muda mchache wa itikafu kwa madhhabu ya Almalikia, ambao kama tulivyosema pia wanashartisha kwamba itikafu haisihi isipokuwa mtu awe amefunga. Lakini muda mchache kwao wa itikafu ni usiku na mchana, tofauti na madhhabu ya Kibadhi wamesema madamu inashartishwa saum na saumu inakuwa ni mchana tu, basi uchache wa muda wa itikafu ni mchana mmoja, na kama tulivyosema unaanza kabla ya kuadhiniwa au unaanza inapochomoza alfajiri mpaka magharibi, lakini kwa sharti mtu awe kishakuwa msikitini kabla ya kuadhiniwa alfajiri na asitoke mpaka iadhiniwe magharibi. Kwa hivyo madhhabi ya Malikia, Imam Malik, ni kwamba uchache wa muda wa itikafu usiku na mchana. Kwa hivyo ataingia kabla ya kuadhiniwa adhana ya magharibi msikitini na hatoki mpaka siku ya pili inapoadhiniwa adhana ya magharibi, ndio atakuwa kishatimiza usiku na mchana. Wallahu a'lam.